Habari gani mwana KeOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KeOTV. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amegusia kuhusu documentary ya BBC ambapo wamefanya mahojiano na baadhi ya wanaharakati kutoka pale Kenya, Tanzania na Uganda. Kwa hapa Tanzania wanaharakati waliofanyiwa documentary ni Sativa pamoja na Hilda Newton. Lakini kwa upande wa Kenya Martha Karua pia amefanyiwa mahojiano na BBC. Pasi na kupoteza muda, nataka nisome chapisho la John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alivyogusia namna documentary ya Sativa katika chombo kikubwa cha BBC. Nanukuu, ukisikiliza Sativa kwenye documentary ya BBC, kutekwa kwake, kupigwa risasi na kutupwa kwenye poli lenye wanyama Katavi, utapata picha kwamba watu wengi waliotekwa na kuuawa pengine wametupwa kwenye mbuga na mapoli ili wauawe na wanyama kupoteza ushahidi. Lakini katika dunia sasa hakuna ushahidi utapotea. Iko siku kila kitu kitakuwa uwazi. Hayo ni maoni mazito kwelikweli ambayo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akizungumzia documentary ya Sativa kwenye chombo cha habari cha BBC. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli. Kumekuwa na maoni mseto hapa katika sehemu ya comment section. Wa kwanza anaitwa Sadei Mhabuka anasema hakika ni jambo la muda tu, lakini Kontenu anasema nahisi kuna wakati wanyama walao nyama kwenye hifadhi za mbuga zetu walipoona gari limesimama kwenye hifadhi yao, baadhi yao wakakimbia, waliokuwa wanakimbia gari hilo. Why? I don't know, I don't know, but this is why my instinct is forcing me to believe. John Heche akaja akamjibu akasema yes, kwa sababu ya continuing psychology inafanya kazi hivyo, lakini iko siku yote yatakuwa wazi. Lakini Snoy anasema serikali yetu ni kikundi, ametokana hapo. Lakini Athma anasema nikisikia zamani nikiwa primary kuwa watawala ni wauaji, haijalishi kama wamekutilia mashaka au uko na mtu wanayempenda. Yaliyotokea Oktoba 29 ni zaidi ya Rwanda, maana wenzetu walizikwa watu wao. Lakini Malevi anasema pia zama hizi za digital, yani footprint kwa njia moja ama nyingine, ushahidi wa haya matendo husika yatapatikana siku moja, lakini ukweli utakuwa huru. Anasema serikali inayotaka amani ingeruhusu msaada wa kimataifa ya nje kwa ajili ya wanaokataa msaada wa nje wa uchunguzi. Lakini mtu wa watu anasema hatutakubali haki ya mtu ipotee hata ikiwa baada ya miaka 100. Lazima wahusika wote waliohusika kupora haki ya mtu wataadhibishwa kivyovyote. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Heche. Jina langu ndio Ketu Victor, wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.